Mtazamaji wa chaneli yetu ya Hekima Online TV, leo nimekusogezea historia ya Chifu wa Litembo kutoka wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Endelea kufuatilia chaneli yetu. Chifu au Bambo wa Litembo ni nani? Basi fuatana nami mwanzo hadi mwisho. Historia inaonyesha kuwa huyu ni chifu wa nne katika utawala wa kichifu kutoka katika kizazi cha uchifu kinachotokana na ukoo wa akina Hyera kutoka kata ya Litembo, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma. Chifu huyu wa nne si mwingine ni Adrian Adrian Hyera ambaye ametoka katika familia ya kichifu, familia ya Chifu Matias Kawanila. Chifu huyu wa nne Adrian Adrian Hyera Bambo wa Litembo amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 7 1971 na akajipatia elimu ya msingi katika shule ya msingi Kigangi iliyopo kata ya Litembo, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma. Chifu huyu Bambo wa Litembo Adrian Adrian Hyera ameoa na ana watoto watano. Yeye ni Mtanzania. Kama ilivyo kawaida kwa mwanadamu yeyote, Chifu Adrian anajihusisha pia na shughuli mbalimbali zinazompatia kipato. Shughuli ambazo anashughulika nazo Chifu Adrian Bambo huyu wa Litembo ni kama vile kilimo, ufugaji pamoja na ujasiriamali. Chifu Adrian Bambo wa Litembo amesimikwa rasmi kuwa chifu wa nne wa Litembo baada ya serikali kurudisha mfumo wa utawala wa kichifu. Hivyo mnamo tarehe 19 mwezi wa pili 2022, familia ya Chifu Matias Kawanila wote walikaa kwa pamoja na wakaridhia na wakamchagua Adrian Adrian Hyera kuwa chifu bambo wa jamii. Kama nilivyokwisha kukujuza hapo awali kuwa huyu ni chifu wa nne. Hapa na kusogezea orodha ya machifu waliotangulia kabla yake, kuanzia wa kwanza hadi yeye. Chifu wa kwanza alikuwa ni Matias Kawanila Hyera. Chifu wa pili alikuwa ni Daudi Kawanila Hyera, na chifu wa tatu alikuwa ni Danieli Kawanila Hyera, na hao wote ni marehemu, wametangulia mbele za haki. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Tunaendelea mtazamaji. Zipo kumbukumbu mbalimbali za machifu hao waliotangulia mbele za haki ambao zinaonekana kwa macho, ambazo ni kama vile: 1. Chifu wa kwanza ambaye ni Matias Kawanila Hyera, baada ya kuchaguliwa kwake kuwa chifu alisimika bendera ya utawala yenye rangi nyeupe kando kando ya mlima Litembo upande wa magharibi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1915, ambapo bendera hiyo inapepea hadi leo hii. Bendera hiyo ikiisha, wazee wa mila za Kimatengo wa Litembo huwa wanafunga kitambaa kingine. Chifu huyu Matias Kawanila, nyumba yake ya kwanza ilikuwa ni pango ambalo lipo kando kando ya mlima Litembo upande wa magharibi. Chifu wa pili alikuwa ni Daudi Kawanila Hyera. Yeye alikuwa ni msimamizi imara wa ujenzi wa mahakama. Jengo lenyewe ni hili ambalo naliona hapa. Hili ni jengo lililojengwa mwaka 1932. Ebu angalia jinsi linavyoonekana na uimara wake. Kizazi cha sasa hivi kinajenga majengo, lakini kwa muda mfupi yameisha. Sijui kizazi cha sasa kimeingiliwa na nini. Pia alikuwa ni mtu wa kwanza kujenga nyumba ya tofali za kuchoma. Kutoka nyumba ya kwanza pango, nyumba ya pili miti, nyumba ya tatu ya udongo. Ujenzi huu wa nyumba ya tofali za kuchoma ilikuwa ni hatua ya nne kwake. Chifu wa tatu alikuwa ni Danieli Kawanila Hyera. Yeye alikuwa msimamizi imara wa utunzaji wa mazingira kwa kuhakikisha barabara zinasafishwa, pia kuhakikisha kila nyumba ina choo. Kipo kielelezo cha barua yake ya tarehe 22 mwezi wa 4 1956 iliyomtaka Jumbe wa Mbuji awajibike kutangaza watu.
Katika eneo hili la kichifu palikuwa na matukio mawili ya vita. Vita ya kwanza katika eneo hilo ilikuwa ni vita ya Wamatengo dhidi ya Wangoni ambayo ilitokea tarehe 14 mwezi wa 6 1885 iliyoitwa vita ya Soba. Katika vita hiyo kuna watu maarufu waliopoteza maisha akiwemo Kayuni Kapitangana Ndunguru. Huyu ni kutoka katika familia ya Chifu Makita kutoka Myangayanga. Yeye alikuwa na rafiki yake aliyekuwa akimtembelea huko Litembo ambaye alikuwa akiitwa Mzee Swika. Tukio la pili ilikuwa ni vita ya Mjerumani Korongo dhidi ya Wamatengo iliyotokea tarehe 4 mwezi wa 3 1902. Chanzo cha vita hiyo ni Wamatengo kukataa kata kata kutawaliwa na Mjerumani. Baada ya kuona Wamatengo wamekataa kutawaliwa, Mjerumani akaamua kuwapa kipigo. Wamatengo hawa katika vita hiyo walikuwa wanatumia silaha zao za jadi ambazo ilikuwa ni mkuki, mshale, sime, rungu na mawe. Wakati kwa upande wa Mjerumani yeye alitumia silaha aina ya bunduki mgobore. Kwa kutumia bunduki hii Wamatengo zaidi ya 800 walipoteza maisha. Pia kuna mnara mkubwa umejengwa ambao unatunza kumbukumbu ya baadhi ya mashujaa waliokufa katika vita ya Wamatengo na Mjerumani, pia vita ya Wamatengo na Wangoni. Mtazamaji, Chifu Adrian Bambo huyu wa Litembo, Adrian Hyera, amesimikwa rasmi tarehe 4 mwezi wa 6 2022, na aliyemsimika ni Chief Inkosi Emmanuel Zulu Gama. Huyu ni Nkosi wa Wangoni kutoka Songea. Mgeni rasmi katika sherehe hizo za kumwapisha Chifu Bambo wa Litembo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Mbinga, Mheshimiwa Aziza Mangosongo. Ili kupata habari mbalimbali za mkoa wetu wa Ruvuma na maeneo mengine, basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Msimulizi wako naitwa Juhudi Kihaga. Asante.